Anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Anaelewa ama haelewi?
Deputy of Kenya William Ruto and Deputy of Kenya Kwanza Rigathi Gachagua at Embu.
Watu wameanza kukodisha mashamba. And we are fearing some of them are almost being kicked out of their shambas today. Tunaomba tupewe kitu inaitwa redemption fund. Turudishie watu ambao wamechukua ya mashamba pesa yao. Farmers wetu waendelee kulima miraa yao. Hatutaki wakulima wetu wawe squatters in their own land. It happened in Meru and it is there today. Your Excellency, we have an office called AFA, Agriculture and Food Authority. Tulisukuma tukapewa officer ambaye anashughulikia mambo ya miraa na anakaa Chicago. Tunaomba Your Excellency, ikiwezekana tuongezewe staff na tujengewe sasa ofisi ya AFA, si kurent. Your Excellency, tunaomba katika national government tuwe na National Miraa Board. Hatutaki kuwa under other pyrethrum and what have you. Tunataka kuwa special board ikuwe inaongea mambo ya miraa katika national government ikiwezekana. Your Excellency, we are also asking you, tafadhali, ikiwezekana tutengenezewe Miraa Pricing Committee. Kwa sababu kuna wakati tunauza miraa kilo moja shilingi 20. Leo tuliuza miraa asubuhi kilo moja 500. Na kuna wakati ya kiangazi tunauza hata 2000 kwa kilo. Lakini ikiwa mingi ni 10. Hata wakati mwingine tunatengeneza bulbs. Ukikuja na gari yako utaruka mbabu kwa barabara ikiwa imetengenezwa na miraa. So Your Excellency, mimi naomba tu kwa heshima tafadhali tutengenezewe pricing committee so that miraa prices can be regulated, can be controlled. Isikuwe tu watu wanatoka mahali wanataka wananunua miraa 10 shillings, kesho 500, kesho kutwa 200. Please.
Nataka kwanza on the first note mambo ya ministries of youth in the county governments. Tukiongea kama example ya Embu County, ile allocation imepatiwa mambo ya vijana, it is less than 0.5% of the whole budget. Sisi tunaomba kama vijana, hata tukipatiwa ministries in the counties, wacha iongezwe at least to the reducible minimum of 2%. Tukipatiwa 0.5 na vile tuko na mambo mengi, hiyo pesa haitatusaidia. And I also want to propose that in the year 2005 kulikuwa na the Ministry of Youth Affairs. In 2008 kukakuwa na Ministry of Youth Affairs and Sports. Lakini tukiongea kwa sasa, youth imereduciwa into a state department under the Ministry of ICT and Innovation. Tunaomba wacha turudi hizo enzi, tukuwe na a fully fledged Ministry of Youth Affairs ambayo inashughulikia mambo ya vijana. To my second point, nitaongea mambo ya unemployment. Kuna report by Public Service Commission inasema from 2018 to 2028 that 37% of all the public servants watakuwa wanaenda retire 2028. Na tuko na crisis kwa sababu kuna wajumbe nimesikia kuko na sheria inaitwa geriatric bill, sijui huyo ni mnyama mgani, but wanasema ati even after 60 years kuko na mpango unaitwa post retirement employment program. Tunashindwa, mtu amemaliza ameenda retirement, lakini bado tunataka kumrudisha wapi? Kwa serikali. So we were wondering, Your Excellency, kwani sisi tunaenda shule kufanya nini? With all our education, tuko na madiploma, tuko na madegree, lakini tunaambiwa ati hatuwezi patiwa kazi in the government corporations kwa sababu watu wa 60 watengishwa kwa serikali. I will give an example. Your Excellency, at the age of 36, you were the Minister of Home Affairs. To your co-principal Musalia Mudavadi, at the age of 33, alikuwa Minister of Finance. Kwa nini sisi vijana hatuaminiki? Ni vile tuko na mili ndogo, tunaonekana kama hatuwezi fanya kazi, but I want to pray that you will entrust us with leadership because we are able. Kusikia ati sports board tunapata mzee amewekwa kwa sports board, tunashindwa.
Hiyo passion na hiyo passion kweli sisi kama vijana tunaweza.
Sisi, His Excellency, tunapolipa insurance yetu, insurance right now ina range from comprehensive ina range from 15,000 to 18,000. Na wacha nikuhakikishie ati sisi hata tukilipa hiyo pesa huwa hatu compensatiwi na anything. In case of bodaboda ifanye accident ama iibiwe, nataka kukuambia ati huwa hatulipwi. Hata kama umelipa premium zako zote, huwa hatulipwi. The third one, lack of designated areas. Mimi nataka kukuambia His Excellency, hata ukitoka hapa nje saa hii utapata wana youth wengi sana ambao wako kwa jua, na hata kunaponyesha, His Excellency, sisi hatuna mahali pa kujificha, na hiyo yote inaleta pia magonjwa kwa miili yetu, kwa sababu wakati tunanyeshewa, I think our health becomes even poorer. And the third one and the fourth one, nataka kuambia harassment inakuanga juu sana from city askaris to policemen who always harasses us with no valid reasons. Lack of proper government, lack of proper government recognition of this industry as a mean of transport and tafadhali tunyamazeni. Whereas it creates many employment to our youth.
Embu County is a bigger producer of dairy product in Mount Kenya region, set on a 3.5 acres piece of land. The plant will have capacity of processing 65,000 liters of milk per day, issue affecting dairy farmers in Embu. Thus, Embu County has a potential to produce 24 million liters of milk per day. High cost of dairy things, drugs, and other input and supplement, the government should establish a dairy feed processing factory in Embu County. Upgrade KCC Runyenjes cooling plant to milk processing factory. According to data statistics this year, there was a reduction in milk production by up to 50% in all counties, producing counties in the country due to drought, except for Embu, Meru, and Tharaka Nithi. This is a clear indication that the existing Runyenjes cooling plant should be upgraded into processing factory and also an extension service of the ongoing modernization of the existing KCC factories across the country by government. Youth inclusion in dairy farming. The government should capacity train, encourage youth people in the country to engage in dairy farming. Number E, have a guaranteed minimum returns on milk, just like in the tea and coffee sectors. The government should consider through a law on guaranteed minimum returns per liter of milk to be Kenya shillings 70. AI services. The government, through the Ministry of Agriculture, to regulate AI service and administration in order to upgrade the existing breed for brighter dairy farming, milk coolers. The county government should scale up our number of existing milk cooling plant to at least 2 per one. Infrastructure network. Improve the poor network and the village level in order to enable farmers to deliver milk to the cooling plant efficiently.
Sasa, Our Excellency, ningetaka kusema mama mboga amefinyiliwa kiasi ya kutosha, lakini tunajua ukiingia hapo mama mboga atakuwa mtu wa kuinuka juu tumesema ni bottom up, sio kutoka juu tunateremka, ni kutoka chini tunapanda juu. Kwa hivyo tunataka kupandisha yule mama mboga wa 500 afike hata kiwango ya kuenda na gari yake. Mama mboga, challenges zenye tuko nazo ni kama mama mboga akikaa pale kwa kibanda ni kama haonekani kama kuna kazi anafanya. Anakuja sometimes unathreatiwa hata na kanjo.
Sometimes unaona hao watu wako kwa barabara, wamekaa kwa barabara. Sio kupenda kwetu kunafanya tukae kwa barabara, ni ile mashida tuko nayo, tunakuja kutafutia watoto. Lakini unakuta watu kama Kenha wanakuja kwa barabara, wanatufukuza huko. Sometimes hatuna nini, hatujaambiwa kwa muda. Sasa hizo vitu zinadestroyiwa zote, unakuta mama mboga hana kitu. Tunaachwa hivyo, na hiyo kazi ndio tunataka kukataa leo, si ndio wamama? Sasa tungetaka sisi wamama, nataka kufika hapo. Tungetaka sisi wamama, hata kama ni sacco, tutengenezewe ya mama mboga. Ndio sababu mama mboga akienda banki saa hii hawezi pewa loan, mheshimiwa. Kwa sababu gani? Hana kitu. Ukifika huko unakuta watu wanakuambia ukuje na guarantor kama 10, utawatoa wapi na ni mama mboga? Aya, na wako na shares, hauna. Sasa kama tungekuwa na sacco yetu na fund tufundiwe kama mama mboga, kama vile kuna women fund, youth fund, ikuwe ya mama mboga, ndio mama mboga akienda pale anapewa loan bure. Bwana asifiwe. Anapewa loan na anaconsiderwa kama mama mboga, kwa sababu saa hii ukienda Equity hakuna loan utapewa kama wewe ni mama mboga, na ukipewa lazima uwe umesave kitu na uko na guarantors wako na hiyo saving yote. Tunaelewana hapo?
In Embu, we are able to produce about 10 metric tons of mangoes, 4 metric tons of avocado, 20 metric tons of bananas, and watermelons, about 10 metric tons per year. But Your Excellency, the sad part is, out of this, about 90% of all that production goes to a waste. Why? One, fruits are perishables. Two, the low pricing. Low pricing by the locals, the local buyers, and even the exporters. And we were thinking the government could also come up with a guaranteed minimum price for our fruits. The other challenge that we normally encounter is the need for extension advice. We need extension workers to come and advise us, how can we produce even more, and how can we even produce quality fruits? The government could employ, in fact, that can be done under you by the national government. I mentioned that fruits are perishables. We can counterattack this one by coming up with a processing plant that could also solve the challenge of value addition. And by that, we could make juices, this time to help Kothe as he takes his miraa, he would also take a mango juice, he would take a yogurt that is mango flavored and all that.
My name's ni Felix M. Benchi kutoka Mbeere South, huko chini kabisa, tunapakana na Mwingi na Kitui huko. Mine is to speak about sand harvesting economy as an activity. Huko kuna mchanga mingi sana, as it is a semi-arid area, tuko na mchanga mingi ambayo inaachwa huko na inatolewa kwa mashamba yetu. And for sometimes tumefanya hiyo project kama a kind of economic, lakini vile inaonekana haileti vile, inajaza yule, inajenga yule anabeba hii mchanga, because we are selling it. Hata we are discussing it with the madam, our coming governor, aangalie hii. Yeye anapata 3,000 kutoka kwa hiyo mchanga, Taranda anapata 2,000, Rondas anapata 5,000, that is a total of 10,000.
Na mchanga inaenda, mtu anaenda anauza 80 or 100,000. Kuna biashara inaleta profit kama hiyo kweli? Unatumia 10,000 and then unapata 8,000. Hiyo ni biashara ingine hata haijajulikana. So that's why wakati our incoming president amekuja mashinani, we are very grateful because of this is what we have been waiting for. Na hii ndio inakula Kenya, kwa sababu viongozi akichaguliwa anasema anajua, lakini yeye hajui. Ni lazima arudi kwa watu ili wampee nini? Maarifa, ili aende akatekeleze. This is the idea ile imekula Kenya, na ndio huyu ametumwa, William Ruto ametumwa na Mungu akuje aokoe Kenya kutoka pale, kwa sababu kama sisi tungejulikana kweli mchanga yetu inaenda bure. Na hii mchanga nilifuatilia kidogo, inaenda inatengeneza sandpaper, inaenda inatengeneza grass. Hiyo grass inakuja inauzwa pesa ngapi? Pesa mingi. Na ile mchanga tu kutoka hapa mbele. What if sisi tupate hizo vyombo ya kutengeneza grass, kutengeneza sandpaper and tiles, tutengeneze sisi tuuze, si tutajisaidia? So this is bottom up, ile tunasema sasa tutafanya na wewe mheshimiwa.
In the tea sector, we have tried, the farmers get at least 21 shillings every month. But Your Excellency, that is too little compared to the cost which the farmer goes through when producing that tea. So we are proposing the way to go about is to reduce the taxes which the farmers are taxed. Tea is heavily taxed. And I want to say, Your Excellency, you will be surprised that when factories realized wako na shida ya mafuta, waweke mafuta kwa factory, ndio gari zao ziwe zinakunywa mafuta hapo, they pay license. They are charged a license for a petrol station. Then, when it comes to road network, the road network in tea areas is in bad shape, and the factories have taken upon themselves using farmers' money to repair those roads. And surprisingly, even when you are repairing those roads, na unaenda kuchukua material ya kutengeneza the same barabara, the county government still charges those lorries for the tea. So the farmer is charged left, right, center. The other factor is fertilizer. Fertilizer is a big challenge to farmers. And Your Excellency, when we were sitting, I want to imagine the only solution to this one is maybe if the government can partner with the 72 factories in the country, we put up a factory, fertilizer factory tailored to do tea fertilizers. I think that is the way to go.
Our Deputy President, nafikiri katika Embu County tuko na society 24 ambazo ziko na over 120 members, thousand, 120,000 members. Na sekta ya kahawa kwa muda mrefu imekwama katika Embu. Factory nyingi zimekwama sababu factory zingine zilijengwa wakati wa mkoloni. Nafikiri Madam Governor, unasikia hiyo maneno. Zingine factory zilijengwa wakati wa mkoloni. Kwa hivyo kila wakati wa season ya kahawa unakuta ni repair, unakuta wakulima hawapati pesa mzuri. So yangu nikisema kama ukulima wa kahawa inatakiwa irudi katika Embu, sababu ndio gold ya Embu. Tuko na miraa, tuko na majani, lakini ile kubwa kabisa gold ni kahawa. Si ndio watu wa Embu? Kila mtu amekaa chini hapa, nafikiri Deputy President amesoma na kahawa. Kila yule aliingia university akaenda wapi ni kahawa. Wakati baba ya huyu alikuwa MP, wengi wamesoma na kahawa, kuandikiwa cheki, lakini baadaye ikaja ikafifia. Lakini kufufua hii sekta, our coming president Ya kwanza ni hizo mashini mzee, serikali ione vile itarenovate, ilete mashini hizi za kisasa zinatumia maji kidogo, si ndio watu wa Embu? Hiyo ingine, farm input ambayo wakulima wanalima kahawa naye imekuwa na bei ya juu zaidi. Fertilizer, dawa za kupuliza kahawa, hiyo imekuwa na bei ya juu. Ndio unakuta watu wengine wanashindwa na kulima kahawa, wanatoa zile grade mbaya mbaya, sababu pesa ya kahawa ni grade mzuri ikiwa imelimwa mzuri, si ndio wakulima wa Embu? Lakini sababu fertilizer imekuwa ni sijui 6,000, elfu ngapi, wakati fertilizer ilikuwa na bei rahisi. Subsidized fertilizer tulipewa na Mheshimiwa King'ang'i wakati moja, nafikiri wakulima walianza kurudi rudi kwa kahawa. So ningeomba hiyo iangaliwe upande wa kahawa, ndio watu warudi kwa kahawa mzuri.
Tumefanya economic forum kama hii tumeketi hapa leo katika counties nyingi, na tutahakikisha ya kwamba in the next 3 weeks we will have concluded economic fora in every county. Tutakuwa tumeketi chini na viongozi na stakeholders wa kila county katika taifa letu la Kenya, na tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kwa sababu tunataka kubadilisha hii siasa na tuondoe utapeli katika hii siasa, we will do this economic forum in every county in the Republic of Kenya. Hii economic forum tumefanya hata ndani ya Kisumu, tumefanya hata ndani ya Migori, tumefanya hata ndani ya Homa Bay, because we believe in one country called Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tunaketi chini na nyinyi watu wa Embu leo kwa sababu we want to exit the politics of personalities and the politics of ethnicities and the politics of leaders and positions and power sharing. We want to have a conversation about ideas, about issues, about the people, about jobs, and about empowerment. That is the difference.